Kwambiaje? Huyo anahakikisha pointi tatu, mwacha hakikisha kwa sababu Mgunda yuko kule na wamemuita kawagomea. Sasa kama wanataka kuonyeshana ubingwa basi wataonyeshana. Wakisema hii timu ya nyumbani wacha tuifanye fair, mwacha afanye. Umeona hii? Sisi hiyo haitujalishi.
Inachukua pointi 3 tayari ashakuacha pointi 2.
Sasa kuniacha pointi 2 maana yake nini?
Sasa ubingwa hizo msimu uliopita.
Kwa hiyo ndio maana nitakosa ubingwa. Yeye mwenyewe kwanza pointi zangu 6 nazo. Huyo ndo mkabidhi wewe ubingwa, ana pointi 6 za kwangu. Unakubali kwanza unakataa nakuuliza. Mbona umeacha mdomo?
Bado hujacheza.
Ndio nakwambiaje, kama bado hatujacheza basi na hao wengine bado hawajacheza, lakini ubingwa tutachukua sisi. Leo nakwambia mimi niko hapa nyumbani kwangu. Nakwambia bingwa ni Yanga.
Msimu huo msimu ujao.
Msimu huu. Huyo huyo kocha unamwambia mbovu huyo.
Kocha atasalia kweli?
Ndio nakwambia kama akiondoka akija mwingine sawa, lakini nakwambia bingwa ni Yanga.
Mbona kama mzee Chembela unamkataa unamleta unamkataa unamleta?
Mimi nataka apewe muda. Mimi nataka apewe muda. Muda, apewe muda kwanza. Apewe muda. Ndio ninachotaka mimi, apewe muda. Sio mtu unamfukuza hivi hivi tu. Hata kazini kule kuna siku 90 za majaribio. Kishindwa basi unaambia hapa kazi hamna na uajiliwi.
Bana mzee Chembela.
Naangalia.
Unaangalia timu kubwa zinapigwa na timu gani?
Ndio.
Timu ndogo.
Timu ndogo.
Sasa tuambieje?
Na mabadiliko yanafanywa.
Tuambieje sasa? Wanabadilisha makocha?
Mabadiliko yanafanywa.
Wanabadilisha makocha?
Uzalendo tatizo.
Sikiliza. Sisi wa Tanzania na wa Afrika, sisi letu ni ushindi tu, na hiyo haipo duniani. Mfalme wa mpira anakwambiaje? Mpira ni magoli, sio mpira ni show game. Unapiga show game alafu upate magoli, unafanya nini? Mpira ni magoli.
Sasa ndio wanataka mashabiki.
Pele amesema, Pele ndio mfalme wa mpira duniani, dunia nzima. Anakwambia mpira ni magoli.
Sasa wanataka mashabiki.
Sasa magoli hawapati kukosa.
Hapati.
Kwani unafikiri wewe anasema mpira magoli alipokuwa Brazil, unafikiri Brazil walikuwa wanapata kila siku magoli? Brazil ni timu kubwa katika dunia, si ndio? Alipigwa goli ngapi na Ujerumani? 7. Unakubali unakataa?
Nakubali.
Kwa nini alifungwa 7 na ndio mfalme wa mpira duniani? Achana na wanafiki wale wa Mbeya. Achana nao wale. Wale wa Mbeya wote waachana nao. Kwanza jina lao na mambo yao yanafanana. Wa Mbeya.
Wewe unakataa mashabiki wa Mbeya?
Mimi nawakataa wa Mbeya kama ni jina lao wenyewe. Wa Mbeya kama wametumwa basi waje watulie.
Au watu?
Wasituletee umbea wakati jina lao wenyewe.
Mzee Chembela mashabiki wenzenu lakini.
Wamechukua kikombe, kachukua kikombe nini yule? Kachukua kikombe nini Rwanda? Kachukua kikombe Tanzania. Kashinda mashindano ya kimataifa. Mbona hatujawasikia? Hatumtaki kocha, hatumtaki kocha, hatumtaki. Wale wa Mbeya jina ni lao, wanafiki wakubwa wale. Achana nao wale babu, watakuharibia akili yako kichwani. Mimi kule Mbeya kuna mshabiki wangu mmoja na naongea hivi ili mradi kwamba akifungua aone na awaambie wale wazee wa Mbeya wanafiki, wawaache wale watoto wa 2000 wafanye kazi. Si tukienda pale wafanye kazi, wasituletee umbea wa maneno hapa. Mbona huko tumeshinda mara ngapi? Wao walikuwa waangalii mpira.
Kumbe mlikuwa Mzee Chembela, kumbe mlikuwa mwakabidhi wazee wa Mbeya kazi hii.
Mbona hawajapiga kelele hatumtaki kocha? Wenda azimu wale bwana, achana nao bwana, hawawezi lolote wale. Hawana lolote, washamba tu wale. Mimi nawaambia kabisa wale washamba tu.
Watu wa Mbeya.
Wewe wageni wamekuja nyumbani kwako unasema kaja kupigwa, unasemaje? Nani analaumiwa? Si unalaumiwa wewe?
Lakini Yanga alikosa nafasi nyingi za magoli.
Wamepiga hawajapiga?
Sasa watu wanaka goli.
Sasa wanataka goli vipi? Kwani yule alokaa pale mnyama? Sikatengenezwa naye na watu wake? Upo au upo? Uliwahi kuona mpira fulani wewe yule Kamara? Mpira umetoka yeye akauona haujatoka, kauchukua kaurudisha ndani watu wakapiga. Unasemaje? Wale washenzi tu, achana nao bwana. Usinifanye nikasema maneno mabovu. Uliuona ule mpira au kuuona?
Niliona mzee Chembela.
Wazee wamekaa wakafanya kazi. Mtoto yule kaona mpira ule uko bado uko ndani, kenda kauchukua nje kaurudisha ndani. Watu wamepiga goli, wenyewe wamejifunga. Tunataka namna hii. Sio kocha hatumtaki, kocha hatumtaki. Watuletea mambo ya kitoto hapa sisi.
Kwani Mbeya tu mpaka Dar es Salaam nasikia kuna baadhi ya mashabiki hawamtaki kocha.
Nasemaje? Mashabiki wa Dar es Salaam ni Simba hao.
Mashabiki wa Dar es Salaam hao Simba wanavaa jezi ya Yanga siku hizi, wacheza mashabiki wa Simba.
Wanasema hamtaki kocha.
Mimi ndio nakufahamisha. Wanavaa jezi ya Yanga, wanaongea maneno mabovu ili mradi waonekane mashabiki wa Yanga wanaongea maneno mabovu. Tena Hersi nakwambia, usishangae ukaonaona watu wamevaa jezi za Yanga wakasema hawa ni wanachama wa Yanga, hawamtaki kocha. Watu wa Simba washafua mfumo, wananunua jezi huku na huku, wanavaa alafu wanamshutumu kocha. Kwa hiyo akili kichwani mwako.
Lakini wale wa kwanza hatumtaki kocha walikuwa wamevua mpaka nguo.
Sasa kuvua nguo si uendazimu? Si ndio nakwambia mashabiki wa 2000 au Simba? Wewe mtu mwenye akili yako unavua nguo ya nini?
Sasa mashabiki wa
Unavua nguo ya nini?
sasa hamtaki kocha.
Blaza, wewe nikikuvalisha jezi ya Yanga ukivaa watu watakwambiaje?
Ni Yanga.
Watakwambia?
Ni Yanga.
Wakati wewe sio Yanga. Hii nembo ndio inasumbua. Hii nembo yoyote atakayevaa anaonekana huyu ni mwanachama wa Yanga au shabiki wa Yanga. Kwa hiyo mimi ninachomwambia Hersi, kichwa chake akiweke timamu. Kuna watu wameshajipandikiza kuvaa jezi za Yanga wanamshutumu kocha. Kwa hiyo naye akae, atulie, atafakari. Akiona kwamba huyu hatufai, basi amtafute mtu anofaa alete, kabla hatujafika mbali.
E bana mzee Chembela, e bana kuna baadhi ya story ambayo kikosi cha Young Africans huenda Doumbia ama Kouma akarudishwa au wakamrudisha Khalid Aucho, kiungo mardawa kabisa.
Blaza, haya maneno ya wanafiki. Kwa sababu Khalid Aucho alikuwepo na alichotaka Yanga wameshindwa kumpa, wanamrudisha, wanampa miaka mingapi?
Sitokana na performance yake.
Wanamrudisha, wanampa miaka mingapi sasa?
Si bado hajapata mrithi wake.
Miaka mingapi wanamrudisha? Kwani huko duniani kuna yani kiungo ni Khalid Aucho tu duniani?
Wanaona Kouma.
Nisikilize kwanza, jibu swali.
Asante moja.
Ina maana dunia nzima kiungo yuko Khalid Aucho tu. Wakati yule pale amemwambia mimi nataka miaka miwili. Wao wamemwambia miaka miwili sisi hatukupi. Ukitaka mwaka mmoja huwezi nenda. Wamrudishe tena kwa vipi? Mimi nakwambia kuna watu wamepandikizwa blaza, wewe usisikilize. Mimi nisikize, mimi nakwambia. Kuna watu wamepandikizwa kuja kuizalilisha Yanga ili tutoke kwenye mfumo. Tena Hersi nakurudia tena. Hawa wanataka kututoa kwenye mfumo hao. Waangalie.